Acha niseme tu hapa waziwazi, wanaume ambao wanafikiri sana kwenye brain zao, wanatumia muda mrefu sana wa kufikiri, hawana pia muda mrefu sana wa kuspend life. Yani mwanaume anayefikiri sana huwezi kukutana naye bichi, hutegemei, kwa sababu muda wake hautoshi, hautoshi kwenda bichi, hautoshi kwenda kwenye kukusindikiza kwenye kitchen party. Yani huwezi kupata mwanaume ambaye anakufanyia kila kitu kizuri, nyumba nzuri, gari nzuri, heshima mjini, watoto wanasoma Ulaya, alafu pia upate na mwanaume huyo akupeleke bichi. Sahau bichi, yaani lazima usahau bichi. Wewe kazi yako uendelee tu kuhakikisha maua ya hizo nyumba pale nyumbani yanastawi, na kuhakikishia, wala usihangaike kuomba, hata kwa Kwaresma hii usiombe, maanake haitokei abadilike. Huo uwezo wake wa brain yake haupo, haupo kwenye kurelax, huwezi kumpata. Mwanaume wa starehe utampata, umlee na kuhakikishia ukweli. Yaani wale wanaolelewa wanaitwa mari, eti msemo wanaitwa Mario eh? Yaani ukitaka raha, dada yangu mpendwa, unataka raha, usitafute mwanaume mwenye majukumu. Ukitaka yani kusafiri, safari za kwenda huku, bichi unaye, Instagram mko pamoja, WhatsApp mmeji WhatsApp, mkinywa chai mmeji WhatsApp, kahawa mmeji WhatsApp, mkiwa kwenye gari, huyo utafute wa kulea. Akiingia sheli, bili juu yako. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Yaani wanaume wanaolelewa hapa mjini ndio ambao saa zote utambeba kama kipima joto kwenye pochi yako. Lakini wanaume wanaofikiri ni kwa appointment. Unabisha, kama unabisha, nenda kamuulize Esther Malkia. Anaambiwa akamuone mfalme, akasema ana miezi 6 hajakutana naye. Mfalme anafikiri juu ya nchi. Mkiona hamwezi, hamuelewi kabisa, kamuulize Mama Maria Nyerere, hajafa. Wai kabla hajafa hapo Msasani, kamuulize yeye na mwalimu walipata muda gani wa kuspend life. Afikirie ukombozi wa Afrika, afikirie ukombozi wa Tanzania, asomesha kina Malecela, wajinga wote wa Tanzania mliosoma bure, mkienda darasani mkute kuna kalamu, kuna karatasi, kuna wino na bichi aende. Na starehe ya mwanaume anayefikiri si kutoka